Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeelezea mahakama kwamba haifahamu kwa vyovyote vile kuwa afisa wa polisi Benedict Kabiru aliaga dunia nchini Haiti, kinyume na matamshi ya Rais William Ruto katika kikao cha Baraza la Umoja wa Mataifa. Vilevile, ofisi hiyo imeomba muda zaidi wa kuthibitisha matamshi hayo ya rais, huku familia yake ikitangaza kwamba jukumu sasa liko kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuthibitisha kama msimamo wa rais ni sahihi au la. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Mkanganyiko umeongezeka kuhusu hatma ya kutoweka kwa afisa wa polisi wa Kenya Benedict Kabiru Kuria nchini Haiti. Akiwa mbele ya hakimu Chacha Mwita hii leo, wakili anayewakilisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Betty Mwasao aliambia mahakama kuwa msimamo wa serikali unabaki kuwa afisa huyo hajulikani alipo.
We are dismissing the reports that Benedict was killed in Haiti. Our position, my lord, has been he has been missing in action.
Hapo awali, Rais William Ruto alipokuwa akihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York, alifichua kuwa Benedict Kabiru ni mmoja wa maafisa watatu ambao walifariki wakiwa kazini nchini Haiti.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tunoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Hii ilisababisha familia ya Benedict kutafuta uthibitisho rasmi kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuthibitisha kama msimamo wa rais ni sahihi.
So we still don't have a comprehensive story of how he died, but we know now for sure that he died. You can imagine how painful it is. Six months. 6 months. Our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie, because it's a lie. And the president has made it quite clear, not only by saying that the officers died, but by honoring them for giving their lives for the people of Haiti.
Hata hivyo, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inasisitiza haijapata taarifa kama hizo kutoka kwa utawala wa polisi na imeomba muda zaidi kuchunguza na kupata taarifa kamili.
I do understand and I empathize with the situation as it is. Yes, I'm seeking time.
How many governments do we have? We have a government of the Attorney General, and we also have a government of the President. They don't seem to be reading from the same script. But we have decided, let us give them the benefit of doubt.
Wakati huo huo, hakimu Chacha Mwita aliagiza walalamishi kuwasilisha hati yao ya kiapo ya ziada ndani ya siku 7, huku akizitaka pande zote mbili kujaribu kutatua masuala ambayo hayajakamilika baina yao. Kabiru alitoweka mwezi Machi alipokuwa akihudumu nchini Haiti baada ya msafara wa Kenya aliyokuwa nao kuvamiwa na magenge. Rose Wangui, NTV.
Online.